Tukisonga mbele katika kaunti ya Bungoma ni kwamba mashirika ya kijamii katika kaunti ya Bungoma yamejitokeza kulalamikia kile yanataja kuwa kutofautiana sheria ama kutofuata sheria, hasa kupitia zoezi la utoaji zabuni na matumizi ovyo ya fedha za kaunti, huku wakitaka taasisi za kuangazia masuala hayo kuingilia kati. Mwanahabari wetu Claire Nyako anatuvalia njuga swala hilo.
Wakiongozwa na mwanaharakati John Mukenya, wanadai kuwa baadhi ya miradi kama vile ununuzi wa ng'ombe wa gredi kwa wakazi haukufuata sheria stahiki, wakisikitikia hatua ya kutoajiriwa kwa walimu wa chekechea licha ya kuwatengea fedha katika bajeti ya kaunti.
Ambapo tunaona pesa zimetumika bila kuzingatia sheria. Shilingi milioni 28 zilitumika kufanya kazi kwa ofisi ya gavana mwaka 2022 bila kuzingatia sheria. Tumeona shilingi 100,100 zikitumika katika ununuzi wa ng'ombe wa kupeana kwa vikundi vya wakulima bila kuzingatia sheria. Tumeona ya kwamba pesa takriban shilingi milioni 48 zimetumika katika kupeana insurance kwa wakulima bila kuzingatia sheria. Sisi kama mashirika ya kijamii katika kaunti ya Bungoma tunataka kuambia gavana wa Bungoma ya kwamba tunataka uwazi na uwajibikaji. Nyingi ambazo zilitakana kuajiri walimu wa ECD 200 ambao tayari walifanya interview wangekuwa saizi wameajiriwa. Hizo pesa zilitolewa kwa bajeti zikawekwa kupanda maua, zikawekwa wakati ya madaraka na kufanya kazi zingine. Hiyo sio uwajibikaji.
Wameinyoshea kidole cha lawama bunge la kaunti ya Bungoma kwa kuzembea kuangazia maswala tata yanayokumba mkazi wa kaunti ya Bungoma, ikiwemo kukosa kuwasilishwa kwa fedha kwa serikali za kaunti kufanikisha maendeleo.
The MCAs are the ones who are supposed to explain to the people why that money is not coming. But people are expecting developments on the ground. Nobody is explaining to them. The governor is not talking to them. The CECs, they are not talking to the public. So the public is wondering what is happening. Has the county government collapsed? So that is the reason why we thought that this matter should go to the public and tell the public ya kwamba we have many projects, just like my friend has mentioned about FLLoCA program, which was very much well intended from the World Bank. But the county department that is managing this program, we want to assure them, because we have done letters to them and they have refused to answer us.
Aidha, wametishia kuwasilisha mswada katika bunge la kaunti kutaka kubanduliwa kwa gavana Ken Lusaka iwapo hatajitokeza kuelezea uwajibikaji wake katika fedha za mlipa ushuru wa kaunti ya Bungoma.
Wanaika mfano ya gavana ya kusema ya kwamba ni maziwa ya jioni, and we are seeing it practically. So ile kitu chochote kile kiko kinafanyika katika Bungoma, it service the governor is supposed to serve the people of Bungoma, but the way things are in the last 2 years is consuming the future of this county.
Nikiarifia runinga ya Magharibi Wikendi, jina langu ni Claire Nyako.